Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hii keki imeandaliwa na management, staff na wazazi. Wazazi, hii ni surprise yenu najua, eh?
Wow.
Wakati wote mkiwa mnasema grandma ujambo, basi ujambo zenyewe ndio hizi.
Safi kabisa.
Amen. Watoto wangu wazuri, wajukuu, ni kila mwaka umekuwa utamaduni wetu tunapokuwa na keki kwa ajili ya kuagana. Keki ni ishara ya upendo.
Yes.
Na keki hailiwi kama ugali ukashiba ukanywa na maji. Keki inaonjwa, unasema inaonjwa, unasema ni tamu, unashukuru.
Safi kabisa.
Kwa hiki kidogo ambacho tumewaandalia, mimi pamoja na wazazi na walimu na wafanyakazi wasio walimu, tumewaandalia hii keki. Naomba uizungushe hivi ili wazazi waone kwamba ni ya Sullivan, hatujaazima kwenye shule nyingine. Maana keki zinaazimwa siku hizi.
The Lord has done it. The Lord has done it.
Hii ni keki ya graduation ya 10 ambayo kimsingi imewaangukia nyinyi kwa baraka kubwa sana. Kwanza ni timu kubwa kuliko zote zilizopita. Hilo jambo ni la kumshukuru Mungu sana. Hebu tumpigie makofi.
Amen.
Alafu pili, nyie watoto ni vichwa.
Wow.
Yeah.
Piga makofi kwenu. Vichwa.
Idadi yenu inanibariki sana kwa sababu hapa tunazisubiri one. Kwanza mna nidhamu sana
Yes.
na mnajitambua.
Wow.
Nafikiri wazazi watakuwa mashahidi kwamba katika miaka 4 ambayo ndio ilikuwa ya kukua watoto kubadilika, lakini tumejitahidi kuwaweka kwenye line, watafikia pale Askari Monument. Hamna mtu atakayekosa target, si ndio?
Yes.
Yes. Haya. Hapa nina walimu wa madarasa, lakini ningetamani sasa nipate wale wawakilishi wa shule. Kwa nini kuna keki mbili hapa? Ngoja nielezee na hii nyingine. Kuna wale vijana wangu ambao wamezaliwa Oktoba. Wale walimu waliozaliwa Oktoba. Kuna mwingine ilikuwa juzi birthday yake nikakauka, akawa ananikumbusha kwenye message, "Grandma, it's my birthday." Eti tarehe 12 au tarehe 14 graduation. Unampaje keki siku hiyo? Nikamwambia tulia. Na mwingine ilikuwa jana tarehe 13. Yule wa juzi yuko wapi? Ni Juma. Umezaliwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Nani?
Tarehe 20. Ndio.
Wewe mwezi wa 10. Oh. Mtezimana Kiogera, umezaliwa jana eh? Usogee.
Mapema.
Yes. It's your birthday. Happy birthday to all October. Na wanafunzi na wazazi ambao mmezaliwa Oktoba mtawakilishwa vizuri hapa. Turudi kwenye mada kuu. Mada kuu ni hawa. Naomba nipate kijana mmoja ambaye atawakilisha wenzake tuje tukate naye hii keki. Tunataka tuende kwa haraka sana kwa sababu hii keki tutaila baadaye kwenye chakula, lakini angalau hapa tufanye sampling tu.
Alikutumia linki?
Nikae wapi?
Ah, basi na mimi nitakutumia kwa namba hii, si ndio?
Mgeni rasmi, usio na wasiwasi, pisi yako ipo.
Kwa linki ili isipoteze quality.
Sawa eh? Kwa hiyo na wageni wengine wote pisi yenu ipo.
Ah, kaka, baadaye basi nitakupigia tuongee vizuri.
Hii keki ni babu kubwa.
Ah, asante.
Okay, naomba nimpe kisu tushike pamoja kwa niaba au na mzazi mmoja, nitakuwa kama nimeitaifisha hii. Na mzazi mmoja aje jamani, tatu katika utatu, aje mzazi mmoja.
Yes, safi kabisa mzazi hongera.
Hello. Masaka Kids.
Wow.
Africana.
Tunakata. Ibarikiwe sana, damu ya Yesu ikaitakase, isiwe sumu, iwe afya katika miili yetu. Wale wenye kisukari cha kupanda, hii keki ifanye kinyume, ikashuke. Na sisi ambao tumeambiwa tupunguze uzito kwa leo, hilo zoezi lisimame. Tunaomba Mungu tukale kwa kufurahi kwa ajili ya vijana wetu. Amen.
Amen.
Happy birthday to
Makofi.